Naam, kama unafungulia TV yako, kipindi hewani ni Zogo Mchongo na hujachelewa kwa sababu ule muda wa mchongo ndio unakaribia. Na hapa studioni daladala limemshusha ndugu yetu Steven Adili kutoka benki ya CRDB ambaye yeye amekuja na mchongo. Karibu sana Steven.
Asante sana.
Unajisikiaje kushushwa na daladala safi katika kituo safi kama hiki, unakutana na wakurugenzi na sisi wakurugenzi watarajiwa?
Kwa kweli nimefurahi sana. Sehemu ni nzuri, ni bonge ya kituo ambacho ni cha kisasa, kwa hiyo I'm happy to be here.
Sasa kuna wifi pia unaweza ukajiunga, sio mbaya.
Na kuna wakala.
Na kuna wakala pia unaweza ukatoa pesa, maisha mengine yakaendelea.
Safi sana.
Na kwa faida ya mtazamaji, labda watu wanajiuliza sema, yule boss pale mwenye tai ya blue anafanya nini pale CRDB? Yaani yeye yuko kama nani?
Yeah, mimi naitwa Steven Adili, ni mkuu wa idara ya wateja binafsi na dili na wateja wote ambao ni binafsi kuanzia mtoto mpaka mzee na huduma zote zinazowahusu wateja binafsi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So Steven, mimi na swali langu la kwanza kwako. Tumeona pale ile video ya Kiberenge. Kwa mtazamo wako wewe, Mr. David amezungumzia kwa upande wake yeye kama mwajiri, lakini kwa upande wako wewe kama mtaalamu, unadhani kutokuwa na mifumo sahihi ya ulipaji wa mishahara kwa wakati kunaweza kuleta athari gani kwa kampuni?
Kwanza pesa yoyote ambayo unaitarajia usipoipata kwa wakati inaweza ikasababisha mtu aidha yuko kwenye kampuni ama hayuko kwenye kampuni frustration. Lakini pia zaidi ya hapo, umeona hitaji la Kiberenge lilikuwa ni kubwa sana. Huenda ilikuwa ni hitaji hata la kumokoa maisha ya mtu.
Yes.
Lakini kwa kukosa pesa ambayo haikuwa kwenye mifumo sahihi inayomwezesha yeye kufanya jambo lake kwa haraka, ingeweza pia kukosti maisha ya yule mama.
Ni kweli.
Kwa hiyo jambo hili linaweza likazungumzwa kwa urahisi, lakini ni jambo kubwa sana. Na pesa unapokuwa huna ndo unajua umuhimu wa ile pesa, hata kama ni 50,000, hata kama ni 10,000.
Ni kweli.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mifumo ambayo inaweza ikamfikia kila mtu wakati wowote ili kurahisisha hayo matatizo kufanyika ama kupata suluhisho kwa wakati.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay.
Mtazamaji, nadhani umemsikia vizuri kabisa mgeni wetu kutokea CRDB. Tunakwenda mapumziko mafupi na tukirudi atatuletea mchongo sasa kupitia Mr. Mchongo.
Welcome to InFocus Studio TZ, your trusted partner in premium video production and live streaming. We work with governments, top officials, and international organizations to deliver world-class content. From corporate events to cinematic documentaries, we capture, create, and connect. The Live Stream Kings, InFocus Studio TZ.
Naam, tumerudi tena baada ya break fupi, na kama ulivyokwenda kumsikia Mr. Steven, lakini umekwenda kumsikia Mr. David wakituelezea kuhusiana na mambo yanayohusiana na mishahara, kulipa kwa wakati na ule muda mwafaka sasa wa kuleta mchongo wa siku ya leo ndio umekaribia. Labda nimuulize tu Mr. Steven, uko tayari kwa ajili ya kutuletea mchongo?
Naam, niko tayari.
Na Mr. David, uko tayari kupokea mchongo?
Nilikuwa nikikusubiria mchongo.
Na wewe Queen?
Atwende kazi.
Naam, basi Mr. Mchongo karibu sana, tunakusubiri kwa hamu kama ulivyosikia.
Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto. Mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Dili zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja. Katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja. Sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa. Zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa.
Mbona kucheza?
Zogo mchongo, Zogo mchongo, Zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo, Zogo mchongo, Zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo.
Huu ndo ule muda anasema kwenye makampuni kuwe kuna gym. Huu ndo ule muda anasema kwenye kampuni lazima kuwe kuna gym, watu wanafanya mazoezi. Ndo haya sasa matokeo yake. Mr. Mchongo, hebu naomba ukabidhi mchongo kwa Mr. Steven hapa. Naam. Kwa heri. Naam, sasa Mr. Steven, mchongo wa leo uko hapo, wewe ndio umeushikilia.
Yeah. Naam.
Kwa kifupi wewe ndio umeshikilia, anasema umeshikilia kwenye mpini eh? Au ni makali?
Mpini.
Umeshikilia mpini.
Mpini.
Hebu tufungulie bahasha tuambie kuna nini ndani.
Sawa sawa. Sije zikamwagika hela huko.
Okay. Naam, huduma za mwajiri na mwajiriwa. Hapa naona kuna Adalon, kuna internet banking na salary account. Naam.
Yeah.
Basi tukae tuanze kudadavua moja baada ya kingine.
Asante.
Naam, sasa kama ambavyo tumeona hapo Mr. Adili, najua watu wana shauku kubwa kutaka kujua hii michongo yetu ya leo inahusika vipi, inafanyaje kazi na wao watanufaika vipi. Karibu.
Ya, asante. Kwanza tuanzie kwenye mwajiri na nashukuru niko hapa na kakaangu David Ndelwa. Kwenye kuajiri ni muhimu sana kuwa na mifumo ambayo ni wezeshi pamoja na vingine, lakini kifedha.
Yes.
Tunajua kila mtu anapofanya kazi anafanya kazi ili apate pesa. Kwa hiyo ule mfumo wa kupata ile pesa yake inabidi uwe mrahisi zaidi ili aweze kuipata pesa yake kila wakati. Kwa sisi kama benki ya CRDB kwanza tuna akaunti maalum kwa ajili ya mshahara.
Okay.
Ndio.
Lakini mwajiri anakuwa connected na mwajiriwa wake kwa kupitia ile akaunti yake ya mshahara.
Ah.
Kwa hiyo kampuni pia tuna mfumo unaoitwa internet banking ambao unamwezesha yeye kulipa mshahara wakati wowote, mahali popote.
Ndio.
Okay.
Sasa.
Na wakurugenzi sio lazima wawe pamoja, kwa sababu zamani lazima mkusanyane mwende wote benki mkasaini cheki.
Oh.
Lakini sasa hivi mmoja anaweza akawa Tanzania, mwingine yuko London na bado mishahara ikalipwa, ikaapprove, watu wakaendelea na maisha yao.
Okay. Sawa sawa.
Na pia hii haijalishi kama ni usiku ama ni mchana. Kama wewe unajua Adam, wakati mwingine unapata ka message ka salary saa 2 usiku.
Ndio.
Hata kama ulikuwa mnyonge unaanza kusema mama, huko jikoni unapika nini?
Hebu leta nyama bwana.
Unaweza kaambia hebu ogesha watoto tutoke.
Tutoke ya.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Kwa hiyo hii mifumo ni muhimu sana, lakini vile vile unapokuwa na huu mfumo sasa wa kumwezesha mfanyakazi kupata mshahara kwa wakati, ni vizuri pia kuwa na mfumo ambao unamwezesha kupata pesa kabla ya siku 30.
Okay.
Okay.
Kwa sababu matatizo yanatokea, tumemwona Kiberenge hapa amepata tatizo. Kwa hiyo tuna kitu kinaitwa salary advance.
Oh.
Oh.
Yes, ambapo salary advance ni mchongo mwingine.
Okay.
Ukiwa na akaunti benki ya CRDB, kabla ya tarehe ya mshahara, wewe unaweza ukaingia kwenye simu yako hapo, hajui shangazi, hajui mjomba, hauhitaji bondi ama collateral au dhamana yoyote, wala huhitaji mdhamini.
Ndio. Ndio.
Unaingia kwenye simu unachukua mkopo wako mpaka milioni 5.
Oh.
Kwa hiyo tatizo lile la Kiberenge la 700,000 angeweza kulimaliza hata bila kupiga simu, bila hata kuanza kuwa na maelezo mengi kwa daktari.
Okay.
Okay.
Yeah, lakini vile vile unaweza pia ukapata mkopo ambao unaitwa Ada Loan.
Ndio.
Oh.
Sasa.
Tumeuona hapa. Ada Loan hii pia hauhitaji kuja benki, huhitaji kumjua branch manager, kwa simu yako ya mkononi.
Okay.
Unaingia, unalipa ada, mtoto anaenda shule.
Ndio.
Sawa sawa.
Na wewe unaweza ukalipa mkopo ule mpaka mwaka mmoja, taratibu mpaka ukaisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kusema kweli benki ya CRDB tunaipongeza
Ndio.
Okay.
kuanzia management mpaka watendaji kwa kuja na hizi bidhaa ambazo ni bunifu.
Okay.
Sasa.
Tunajua sasa hivi pia tunajinasue, ambao wakati wote unaweza ukajinasua.
Okay.
Umekwama luku unajinasua.
Oh.
Umekwama maji ya maji haya ya Dawasco wapi unajinasua.
Okay.
Ndio.
Umekwama vocha unajinasua.
Sasa.
Umekwama nauli unajinasua. Kwa hiyo hamna kukwama ukiwa na akaunti ya mshahara ya benki ya CRDB, lakini vile vile ukiwa na mwajiri ambaye anatumia mifumo ya benki ya CRDB.
Okay. Sawa sawa.
Na la mwisho lakini sio la umuhimu ni mikopo sasa ya muda mrefu.
Oh.
Sisi tunatoa mpaka milioni 200
Okay.
ambayo hiyo unailipa mpaka miaka 9.
Miaka 9.
Okay, miaka 9.
Yes. Kwa hiyo unaweka plani yako milioni 200, naamini hata kama ni kigari chako unaweza ukanunua kizuri, kajumba kako kazuri.
Milioni 20.
Ehe.
Kajumba kako kazuri. Kwa hiyo ukatoa yale matatizo ambayo ni sugu kwa watu wengi, ukawa tayari umebaki na vitu vidogo vidogo kama chakula ambavyo pia unaweza ukavisoti kwa kutumia salary advance, jinasue na ada loan.
Sio ya lazima. Sawa sawa. Miaka 9.
Sasa
Yes.
Okay. Queen, umesikia hiyo?
nimesikia mara zote wanasema tu pongezi kwa CRDB kwa sababu mara zote anapokuja mtaalamu hapa tunaona maisha yanakuwa mepesi zaidi.
Maisha yanakuwa mepesi, yes.